Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Ni wasaa mwingine tena na kukaribisha wewe uliye mtazamaji na mfuatiliaji wa mahubiri ya Wito wenye Baraka yanayorushwa kutoka hapa mjini Njombe, huku mwinjilisti Andrew Chikwanda akiwa ndiye mhubiri mkuu katika mahubiri haya. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na moja kwa moja tutakwenda kukupatia utaratibu wa siku ya leo.
Anthony Miago.
Anton, karibu.
Na mpenzi mtazamaji, utaratibu wa siku ya leo itakuwa kama ifuatavyo. Leo tunaanza somo jingine jipya kabisa, hili linasema ujumbe wa Paulo katika siku za mwisho. Tuko ukingoni mwa dunia, kwa hivyo lazima ujumbe huu ulete kwako na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Lakini tutapata wimbo mzuri kutoka kwa vijana hawa wa sekondari, na wimbo wao unakwenda kwa jina la Wito Wenye Baraka. Umewahi kuitwa sehemu nyingi, umewahi kuitwa interview pengine, umewahi kuitwa labda kazini, lakini wimbo wao unasema Wito Wenye Baraka. Lakini watakaposhuka watafuatiwa na kwaya ya kanisa, ambapo hii kwaya inakuja na wimbo wetu mkuu wa mkutano unaosema tunalisikia neno. Maklina, labda utupitishe kwenye jumbe chache zilizotufikia hivi karibuni.
Samsoni Balishanga anasema nipo mkoani Shinyanga. Mimi nataka kujua mnaanza saa ngapi ili nialike marafiki, nimependa somo la leo. Nadhani unaweza kumjibu swali lake.
Swali zuri kabisa hivyo. Kipindi kinaanza saa 1 mpaka saa 2. Siku ni Jumamosi na Jumapili. Waalike, itakuwa ni mbaraka wa aina yake.
Rightness Peter anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimebarikiwa sana na kipindi hiki. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Huyu anaitwa Esa. Anasema mahubiri yako mtumishi wa Mungu ni mazuri, yamenibariki sana. Yeye anatoka Kishiri, Mwanza, na anasema nawapata sana. Huyu anaitwa Tekla, anasema nipo Dar es Salaam Temeke. Nabarikiwa na mahubiri, nipo na familia yangu. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu pamoja na familia yako, unatubariki sana. Mungu akuendeleze hivi hivi, usichoke wala usipungukiwe. Mungu akusaidie, aendelee kukupa kibali hiki kikubwa cha kuhubiri neno la Bwana na kuombea sana.
Amina.
Damas George anasema jina la Mungu litukuzwe kwa ujumbe huu na chaneli hii ibarikiwe sana.
Amina.
Yeye anatoka Tarime Mudespa Adventist School. Na huyu wa mwisho Damas George ndiye amehitimisha jumbe zetu kwa siku ya leo. Jumbe ni nyingi lakini wakati si rafiki. Nasi kwa wakati huu tutakwenda kumkaribisha yule aliyeandaliwa kwa ajili ya ombi, na si mwingine ni Zefania Filimoni. Zefania, karibu.
Tusimame tuombe. Basi na tuombe. Haleluya. Mwokozi uliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako masaa haya. Tunashukuru kwa kuwa unatupenda, maana unazidi kusema nasi kwa njia ya neno lako takatifu. Masaa haya mtazame kijana yule, mtazame baba yule, mtazame mama yule anapokwenda kusikiliza neno lako. Tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu atangulie mahali hapa, atangulie mahali pale, neno lako litakaposikika ikawe ni mbegu njema kwa ajili ya wokovu. Bwana, tunaamini kwamba watu wako wanapolisikia neno hili Halitapita bure. Tunaamini kwamba litamwandaa kila mmoja kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Mbariki mtumishi wako anapokwenda kusimama. Tangulia, weka maneno yako kinywani mwake. Atakaposema Bwana, tukuone wewe, na zaidi sana siku moja tukafurahi kuurithi uzima wa milele. Tunasema asante, maana tayari umejibu maombi yetu na utatenda. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito Wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Haleluya, mbarikiwe na Bwana. Mungu awabariki sana sana sana, na wakaribisheni tena katika kipindi hiki, kipindi adimu, kipindi kilichojaa na kushehena mibaraka mikubwa kwa yeyote anayekubali kunyenyekea na kusikia habari njema hizi. Mungu awabariki kila sehemu na kila mahala, na tunaona jumbe zenu mnazotuletea, message mnazotuletea zinatutia moyo, na zingine kuna maswali tunaamini kwamba tutaendelea kuyajibu maswali hayo, kwa sababu Mungu anataka tuweze kumjua yeye ipasavyo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni sana. Tulikuwa na somo zuri sana linaohusu Ephraim, na somo hili limechukua sehemu zipatazo, yani tumerudia na katika mpangilio tofauti tofauti kama sehemu sita, tukijifunza juu ya Ephraim. Kama tulivyosema, Ephraim alikuwa ni mmojawapo wa watoto wa Yusufu, na kaka yake alikuwa akiitwa Manase. Hawa watoto wawili, Yusufu anakuja anaombwa na baba yao Yakobo kwamba wawe sehemu ya watoto wake 12, maana yake ni katika orodha wawe 14, na akawaita akawabariki. Na tunaona sasa Ephraim amebarikiwa na kutokana na mbaraka mkubwa aliyokuwa nao. Bahati mbaya sana katika watoto ambao kitabu cha Ufunuo 7, Ufunuo 7, watoto au kabila zilizopigwa muhuri na ambazo zimekubalika mbinguni ni makabila 12. Ephraim hayumo, ila Manase ameingia. Lakini Dani anaondolewa. Kumbe katika watoto wale 14 na 12 ambao Jacob aliwazaa na watoto wawili ambao Yakobo alimwomba toka Yusufu, wanafanya jumla 14. Lakini watoto 12 waliopigwa muhuri tunaona kwamba Ephraim hayupo na Dani hayupo. Sasa tukajiuliza maswali, kwa nini Ephraim alikataliwa? Kwa nini Ephraim hakupigwa muhuri? Kwa nini Biblia inazungumza Mungu anamkataa Ephraim? Tukagundua sababu kadha wa kadha. Kwa sababu pamoja na mibaraka mikubwa ambayo Ephraim alipata kama vile Mungu anavyowagawia wanadamu wote, na Ephraim Mungu akambariki sana, na matokeo yake Ephraim akajikuta kwamba anatumia mibaraka yake isivyo halali, isivyo sawa, na kwa sababu hiyo Ephraim akawa na kiburi. Ephraim akawa na kiburi, akajiingiza katika ulevi na uovu mbalimbali na kutenda dhambi. Akarudia maisha ya Kimisri, kula vyakula najisi, vyakula najisi ambavyo Mungu amekataa. Maana yake Roho wa Mungu akaondoka ndani yake kwa sababu ya kula vitu ambavyo vinaliharibu hekalu, vinaharibu mwili wake. Na tukaangalia kwamba Ephraim kama Tiro, na tuliona kwamba Tiro, Ephraim Biblia katika kitabu cha Hosea 9 mstari 13 anazungumza pale kwamba Ephraim kama Tiro ametoa mtoto wake kumpa muuaji. Muuaji ni nani? Tukagundua kwamba muuaji ni Shetani, kwa sababu alikuwa muuaji toka mwanzo huyu Shetani, kama Biblia inavyozungumza. Wapendwa, angalia yote haya. Na kwa sababu hiyo maana yake Tiro, maana yake Ephraim aliwafundisha watoto wake kufanya mambo mabaya nje ya kile ambacho Mungu aliwaagiza taifa hili la Israeli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe haya yote yakamfanya Ephraim atoke, asiwe sehemu ya urithi Huko urithi katika maisha yake ya uzima wa milele. Na ndio maana Biblia inazungumza kitu cha namna hiyo. Na tunapozungumza habari za Tiro tunapata jinsi gani alivyofanana na Mungu. Alivyofanana na Mungu. Na anataka afanane na Mungu na kujiita yeye ni Mungu. Sasa hayo yote Ephraim aliyabeba, lakini pia kwa sababu ya utajiri aliyokuwa nao akajivuna, akamwacha Mungu, akajitegemea kwa akili zake na nguvu zake. Matokeo yake Ephraim anakuja kukataliwa. Wapendwa, tuliangalia pamoja na yote haya, rehema za Mungu ziko pale pale. Hata kama sisi tunaweza kubeba tabia kama za Ephraim, lakini tunapofika mahala tukatubu na kutambua kwamba huku tunakokwenda si kwema, basi Mungu yuko tayari kutusamehe na kuturehemu na kutuokoa. Lakini tusing'ang'anie yale mabaya ya Efraimu aliyokuwa nayo tukayang'ang'ania, mwisho wake yatatupeleka mahali pabaya sana. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa wapendwa, ninawaalika katika somo la leo ambalo ni somo la pekee linahusu ujumbe wa Paulo katika siku za mwisho. Ujumbe wa Paulo katika siku za mwisho. Paulo kama wengi tunavyomfahamu, zamani aliitwa jina Saulo, Sauli. Akabadilishwa akaitwa Paulo. Paulo alikuwa ni mtu wa pekee sana. Kwanza alikuwa ni mpinzani wa Ukristo. Ukristo, Injili ilipokuwa ikienea, alikuwa akijaribu kila awezavyo, kwa sababu yeye alikuwa ni mmojawapo wa Mafarisayo. Alikuwa mmojawapo wa Mafarisayo. Walijaribu kila njia kupinga Ukristo usienee katika ulimwengu. Na Paulo alikutana uso kwa uso na Yesu, kwa sababu alimulika wakati Paulo anakwenda safari ya kwenda kuwakamata wale wote wanaohusika kutangaza Injili ya milele. Sasa alimulikwa na mwangaza ulikuwa ni mkali sana kiasi ambacho akaanguka chini na akasikia sauti ikisema, Sauli, Sauli, unakwenda wapi? Mbona unaniudhi? Ndipo akasema, ni nani wewe Bwana? Akasema, mimi ni Yesu Mnazareti unayeniudhi. Kumbe Mungu akamwelekeza sasa Sauli jinsi ya kufanya, mambo ya kufanya, na akamuokoa kupitia hiyo. Na kwa sababu hiyo Mungu akamteua kufanya kazi ya Injili. Na Paulo alifanya kazi kubwa sana ya Injili katika Ulaya, katika Asia na sehemu mbalimbali za maeneo yanayozunguka Israeli na yanayozunguka katika nchi ya Israeli. Na kwa sababu hiyo Paulo akawa na nguvu sana za kufanya kazi ya Mungu kwa bidii na kwa hekima ya hali ya juu sana. Lakini sasa tunaona asili ya huyu Paulo. Mungu akamsaidia kupata maono mbalimbali ili kuimarisha imani yake. Kuimarisha imani yake. Unajua Mungu anapokuchagua kuwa chombo chake cha kupeleka Injili, basi atakusaidia pia kuimarisha imani yako, kuimarisha imani yako, kukujulisha, kukupa nguvu, kukutia moyo. Na Paulo tunaona Mungu alimchukua katika roho kumwonyesha mambo kadha wa kadha yatakayotokea, akapata maono ya kila namna kwa ajili ya siku za mwisho. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 12 pale mstari wa kwanza hadi wa 9, anasema hivi: sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Ujue hapa Paulo kwa hekima yake anajisema yeye mwenyewe, nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kumbe alipelekwa mpaka peponi. Na kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia. Haya maneno anavyozungumza kwamba sitajisifu, kwamba nimekwenda mbinguni, nimeonana na malaika, nimeonana na Yesu, nimeonana na hili na hili na hili. Sitaweza kujisifu kwa namna hiyo. Ni afadhali nizungumuze ili mtu anihesabie kama nilivyo. Kama nilivyo. Maana yake Paulo, pamoja na kwamba Mungu alimuonyesha mambo mengi, anasema wazi kwamba naogopa nisije nikajisifu sana, watu wakabaki wananishangaa. Badala yake waniangalie kama nilivyo, ninachozungumza, ninachosema, basi wakisikie hicho hicho. Hicho hicho. Wanijaji, waniangalie, wanitathmini kama nilivyo. Na ndio maana anasema nikajiepusha na kujisifu kwamba nilikwenda mbinguni, nikaonana na malaika, nikaonana na Kristo, au kuona utukufu wa mbinguni. Anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo. Kwa wingi, maanake Paulo alipewa mafunuo mengi sana. Paulo alipewa mafunuo mengi sana. Anasema nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa sababu amekwenda mbinguni, ameonana na viumbe vya mbinguni, sasa amefunuliwa mambo mengi sana. Sasa anasema kwamba inawezekana nikiwa kama nilivyo, ninaweza kufika nikajivuna kwamba mimi ndiye halali, mimi ndiyo napendwa na Mungu peke yake, Mungu amenifunulia haya na haya. Sasa Mungu anasema akatumia udhaifu wake kupunguza kasi yake ili asijiinue zaidi. Anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, lakini Bwana anasema kwamba alikataa, kwa sababu anasema naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Ndio maana Biblia inasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maskini ni mtu anayejishusha, anayejinyenyekeza, anayejiona ni dhaifu kila itwapo leo. Basi anamuomba nani? Mungu, ili Mungu ampe nguvu na uwezo. Bwana asifiwe sana. Mungu ampe nguvu na uwezo. Sasa Paulo huyu katika mafunuo yake, sasa hiyo ndio ambalo habari tunayoileta, katika mafunuo yake hayo, mafunuo yake yote aliyoyapata kule mbinguni, pamoja na shuhuda mbalimbali ambazo alizipata juu ya Yesu Kristo. Sasa Paulo anaelezea habari za siku za mwisho. Hizo habari za siku za mwisho Paulo alizipata akiwa katika roho, yaani Mungu alimfunulia. Mungu alimfunulia juu ya siku za mwisho zitakavyokuwa. Kwa sababu maneno haya yanayozungumzwa ni maneno ambayo Mungu aliyaweka ndani ya moyo wake.
Ni maneno ambayo Mungu alimfunulia huyu Paulo juu ya siku za mwisho. Na ndio maana katika kitabu cha Wathesalonike 4 mstari wa 16 hadi wa 18, Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 hadi 18 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Farijianeni kwa maneno hayo. Paulo anaeleza juu ya hatima ya maisha ya mwanadamu yatakavyokuwa, kwamba wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Haya maneno anayapataje? Anahakikishiwa na Mungu katika maono kwamba waliokufa watafufuliwa ili wamlaki Bwana hewani, na sisi tulio hai tutabadilishwa kuungana na hawa waliokufa wamefufuliwa, tumlaki wote Bwana hewani. Kumbe Paulo alifunuliwa habari za siku za mwisho na ujio wa Yesu Kristo na jinsi gani watu waliokufa watakavyofufuliwa na kupewa uzima wa milele, jinsi gani watu walio hai ambao Yesu atakapokuja atawakuta na wenyewe pia watakavyobadilishwa kumlaki Yesu angani. Haya yote Paulo alifunuliwa. Ndio maana tunasema ujumbe wa Paulo katika siku za mwisho. Sasa kabla ya kuja kwake Yesu, Paulo pia alifunuliwa. Alifunuliwa jinsi gani? Alipata maono. Naposema alifunuliwa, maana yake Mungu alimpatia maono ambayo kabla ya Yesu Kristo kuja, matukio gani yatakayotokea? Matukio gani yatakayotokea? Mungu ni mwema, hawezi kufanya jambo lolote pasipo kwanza kuambia watu. Na haya yote tunayoyasema ni kwamba tuwe na tahadhari, kwa sababu Mungu kwa neema yake amemfunulia mwanadamu. Ndio maana Paulo anakuja kuandika, anaandika mafunuo hayo kwa Wathesalonike. Anawaandikia Wathesalonike habari ambazo zitatokea katika siku za mwisho, ambazo kabla Yesu kuja haya yatatokea, haya yatatokea. Na ndio maana nataka mpendwa unayenisikiliza, naomba ufuatane pamoja nami, ufuatane pamoja nami kwa sababu ni ya msingi sana. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3 hadi wa 12. Nimesema hivi kwa sababu yanatuhusu, na tunapoyaona ni lazima sasa tunapojifunza ni mahali ambapo tunatakiwa sasa tutengeneze zile njia zetu, kwamba kama haya yatatokea hivi basi turekebishe njia zetu, tutengeneze njia zetu, kwa sababu mafunuo ya Paulo ni ujumbe sahihi kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya kanisa hili ambalo tunaita kanisa la mwisho la Laodikia. Hili ndio kanisa la mwisho kabisa la Laodikia, ambapo tunamngojea Yesu kuja mara ya pili. Na ujumbe huu unatuhusu sana, unatuhusu sana kwa sababu upo katika maisha yetu. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wathesalonike wa pili 2 pale mstari wa 3 hadi 12 anasema hivi: mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Haya maneno makubwa naomba uyabebe. Mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, kwa sababu tutakwenda kuiangalia kwenye Biblia. Huyo Paulo ambaye Mungu alimuonyesha. Paulo alionyeshwa kwamba kabla ya Yesu kuja lazima afunuliwe mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Unajua mambo haya lazima uelewe, ni maneno mazito. Katika mstari wa 3, naomba turudie kelele katika mstari wa 3 pale. Anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji Usipokuja kwanza ule ukengeufu. Chukua neno ukengeufu. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, chukua mtu wa kuasi. Mwana wa uharibifu, chukua mwana wa uharibifu. Kumbe kuna maneno mazito katika sura hii anazungumza ukengeufu. Hauji kwanza mpaka uje ukengeufu. Alafu anasema mtu wa kuasi. Alafu anasema mwana wa uharibifu. Mwana wa uharibifu. Vitu hivyo vitatu: ukengeufu, mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Hivi vitu ni vya msingi sana, lazima wewe na mimi tuvijue, kwa sababu ni mafunuo ambayo Paulo alipewa. Ni mafunuo ambayo Paulo alipewa katika siku hizi tunazoishi, ambazo ni siku za mwisho kabisa, kwamba haiwezekani kuja kwa Yesu mpaka akafunuliwa. Akafunuliwa, yani kufunuliwa, kuwekwa wazi huyo mtu ambaye anaitwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ukengeufu. Hivi vitu vyote lazima vieleweke, ujue kwamba ala, kama Paulo anasema hivi mwana wa uharibifu, mtu wa kuasi, ukengeufu ni nini? Huyo mtu wa kuasi ni nani? Alafu lazima ujiulize, mwana wa uharibifu ni nani? Vitu vyote hivi lazima uvijue, kwa sababu ukishavijua ndio utajua kwamba la, kumbe tunaishi katika siku za mwisho kabisa na Yesu yu karibu kuja. Kumbe lazima afunuliwe, awekwe wazi. Na ndio maana wapendwa, nataka niwaambie injili ya milele inawekwa wazi kabisa ili watu waelewe, wachague sasa kumfuata mtu wa kuasi au kumfuata huyo mwana wa uharibifu, au kufanya ukengeufu. Au kufanya ukengeufu. Sasa ni kuchagua, kwa sababu haya ni maneno ya Paulo katika siku zetu za mwisho. Na siku zetu za mwisho kanisa la Mungu limepewa kumweka wazi mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ambaye amesababisha ukengeufu. Ukengeufu. Na ndio hebu tuangalia maneno mengine ambayo utapata picha ilivyo nzuri zaidi. Katika mstari wa 4 anasema yule mpingamizi. Kumbe yeye ni mpingamizi. Ni mpingamizi wa Mungu. Ni mpingamizi wa Mungu ajiinuae nafsi yake. Kumbe anajiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Sasa huyu tena anasema ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Kumbe yeye anakuwa mstari mbele mbele kujifanya yeye ni Mkristo, kujifanya anashughulika na mambo ya Mungu sana, anashughulikia mambo ya Mungu sana. Ndio maana anasema ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Na yeye mwenyewe tena anapenda kuabudiwa. Anapenda kuabudiwa na anajiinua, anajipendekeza sana kwamba yeye anafanya mambo ya Mungu, anafanya mambo ya Kikristo, anafanya mambo ya matakatifu. Na ndio maana Yesu alisema hivi, siku za mwisho anasema kutatokea manabii wa uongo, watu ambao wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Ngozi ya kondoo maana yake kujifanya wewe Mkristo, unajipendekeza kwamba wewe ni Mkristo, lakini tunapokuangalia wewe ni mbwa mwitu mkali, kwa sababu mbwa mwitu mkali hulalua, hula nyama za mbuzi na kondoo. Ndiyo tabia ya mbwa mwitu, ya mbwa mwitu. Anakula kondoo, anakula mbuzi, anakula kila kitu. Sasa ili aweze kuwala kondoo vizuri, lazima ajifanye yeye ni kondoo. Ajifanye yeye ni kondoo, amevaa ngozi ya kondoo. Lakini akiingia kwenye zizi, kamata kimbuzi kimoja, kula. Wenzake mbuzi wanauliza, hey, mbona huyu mbona anaonekana kama kondoo, mbona anatula? Kumbe ndivyo ilivyo. Anasema yule mpingamizi ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Kumbe anapenda sana heshima ya kuabudiwa. Anapenda sana heshima ya kuabudiwa. Yaani Wamheshimu na kumpigia magoti na kumpa majina mazuri mazuri ya utakatifu. Na watu wote wamheshimu yeye. Ndio maana anasema kwamba anasema kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Ameketi katika hekalu la Mungu. Maana yake tunapomwona kofia alionayo ni kiongozi wa kanisa. Maana yake ameketi katika kiti cha hekalu la Mungu. Anasema hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Tena anajitambulisha yeye mwenyewe kama ndiye Mungu. Ndio maana niwaambia siku moja nikasema, unajua sisi binadamu wa ajabu sana. Tunaweza nikaweza kuwahubiri, nikawahubiri, nikapata nafasi nzuri, nikawaambia, baadaye nikawaambia kwamba mimi ni Mungu. Na nyinyi mkasema kweli mwenzetu ni Mungu. Na neno Mungu ina maneno mengi sana. Yehova, Baba Mtakatifu, kama tulivyosoma. Unaweza kujiita Yehova. Watu wakisema kweli wewe tutakuitiaga Yehova. Naweza kujiita Baba Mtakatifu. Kweli wewe utaitwaga, tutakuita Baba Mtakatifu. Sasa mtu yoyote anayechukua majina ya Mungu, anayestahili muumbaji wa mbingu na nchi, aidha akajiita yeye ni Yehova, au akajiita yeye ni Mungu, au akajiita yeye ni Baba Mtakatifu, huyo ndiye anayezungumzwa katika kitabu cha Wathesalonike wa pili. Ndiye anayezungumzwa kwamba anajiinua na hata yeye mwenyewe kujifanya yeye ni Mungu katika hekalu. Katika hekalu. Bwana asifiwe. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo, na sasa lizualo mwalijua? Unajua huyu Paulo aliishi kati ya miaka 31 mpaka mwaka 70, kati ya 70 AD, baada ya Yesu Kristo. Ndio kipindi chake, ni kipindi cha kanisa la Efeso. Sasa kipindi kile ukengeufu bado ulikuwa haujajidhihirisha wazi. Na ndio maana anasema hivi, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambia hayo, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Kipindi alichokuwa akiishi Paulo, huyu mwana wa uharibifu, mtu wa kuasi, alikuwa bado hajajitokeza. Hajajitokeza. Kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha kanisa la Efeso. Kipindi cha kanisa la Efeso kilikuwa ni kipindi kuanzia mwaka 31 mpaka mwaka 100. Ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu alishuka na aliamsha mioyo ya mitume na watu mbalimbali waliolipokea neno, wakahubiri Injili kwa nguvu zote. Kipindi cha uamsho, kipindi cha Pentecost. Sasa kipindi hicho, huyu mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, aliyeleta ukengeufu, alikuwa bado hajajitokeza. Hajajitokeza. Sasa ndio maana Paulo anasema kwamba kipindi chake alikuwa bado mpaka wakati wake atakapofunuliwa. Anasema mstari wa 7, maana ile siri ya kuasi, sikiliza sasa, maana siri ile ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Yaani kumbe Mungu alijua mipango yote na mikakati yote ambayo shetani anaifanya ili kuhakikisha uasi unatokea wa sheria ya Mungu. Kumbe mipango yake yote, shetani amekaa na jopo lake la mashetani na mapepo na majini, wamekaa jinsi gani ya kuweza kuhakikisha sheria ya Mungu inaangushwa chini. Inaangushwa chini. Sasa Mungu aliona, na ndio maana akamfunulia Paulo, na ndio maana Biblia inasema maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, yani muasi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Ndio maana ujumbe wa malaika watatu huo ni ujumbe wa kuangusha ngome za shetani. Ni ujumbe ambao ukipokelewa na wanadamu unasambaratisha mipango yote ya shetani, na wanadamu wanapata kuokolewa. Na wanadamu wanapata kuokolewa. Ndio maana anasema kwamba atamua kwa pumzi ya kinywa chake. Ndugu zangu, injili ya milele, neno la Mungu ndilo litakalofunua wazi hila za shetani na mipango yake yote na ujanja wake wote na mambo aliyoyafanya, aliyowalaghai wanadamu, ndiyo atakapofunuliwa. Sasa niwatie moyo, kwa sababu Mungu anapenda kutuokoa, na ndio maana maneno haya yapo kwa ajili yetu, yapo kwa ajili ya sisi sote, ili kupitia ujumbe huu wa Paulo sisi sote tupate kuokolewa. Anasema hivi, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano, mstari wa 9, yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Kweli ni neno la Mungu, kweli ni sheria ya Mungu, kweli ni amri za Mungu, wapate kuokolewa. Wapate kuokolewa. Sasa anasema, kwa hiyo anasema kwa sababu wewe unakataa neno la Mungu, unakataa mimi nimetuma watumishi wangu, nimewaambia ukweli wote, nimewaambia njia sahihi, nimewaambia amri zangu hizi. Sasa kwa sababu unang'ang'ania uongo, unang'ang'ania uongo, unang'ang'ania sheria bandia ambazo shetani ameziweka kutumia mawakala wake, wewe unang'ang'ania. Basi kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu ili wauamini uongo. Yaani kama unakataa, Mungu anasema basi nitaruhusu roho ya upotevu, roho mbaya iweze kukuingia ili uamini huo huo uongo. Uamini huo uongo, alafu upotee milele, usipate kuokolewa. Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, hawakuamini amri za Mungu wala sheria zake wala neno lake wala sabato yake, hawakutaka kuiamini. Anasema bali walikuwa wakijifurahisha kwa udhalimu. Wanajifurahisha kwa udhalimu. Sasa wapendwa, haya ndiyo aliyoyaona Paulo katika siku za mwisho kabla Yesu hajaja, kwamba atatokea mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ambaye anajiinua kujifanya yeye ni Mungu katika dunia hii, anajiinua kupinga sheria za Mungu na maagizo yake. Sasa wapendwa, nataka niwaambie, Paulo aliyaona hayo. Ni wewe na mimi tuchunguze, nani anayejiinua kujifanya kama yeye ni Mungu katika dunia hii? Katika dunia hii. Unaweza kuwa katika familia yako wewe unajiinua ukajifanya kuwa Mungu, ukawa unazuia watoto wako wasiende kanisani, wasifuate ukweli, vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo. Lakini kanisa linaweza kujiinua likaacha sheria za Mungu, likaacha maagizo ya Mungu, likaweka mfumo ambao mfumo ule unajifanya wewe, mfumo ule unajifanya kuwa ni Mungu. Mfumo unajifanya kuwa ni Mungu, ukajiita ni Mungu, ukajiita Yehova, ukajiita Baba Mtakatifu, ili watu wakuabudu. Hilo ndio makosa ambayo Paulo anasema kwamba ni ukengeufu. Sasa tuangalie maana ya ukengeufu. Maana ya ukengeufu kama vile Paulo alivyozungumza. Mara nyingi neno ukengeufu linatokana na neno kukengeuka, yaani kuacha jambo fulani na kufuata jambo lingine kinyume cha sheria zilizowekwa. Kinyume cha sheria zilizowekwa. Huo ndio ukengeufu. Sasa tutaangalia baadhi ya maneno yanayopatikana katika Biblia. Katika Biblia. Sikiliza hapa kwa wale mliooa na kuolewa. Anasema nena na wana wa Israeli katika kitabu cha Hesabu 5 mstari wa 12 hadi 13, 29 hadi 31. Anasema hivi, nena na wana wa Israeli uambie, kama mke wa mtu yeyote akikengeuka, neno langu Ninalolifuatilia ni ukengeufu. Akikengeuka na kumkosa mumewe, na mtu mume akalala naye kwa uasherati, na jambo hilo likamfichamania mumewe, likawa jambo lisilojulikana, na huyo mwanamke akawa najisi, wala hapana shahidi aliyeshuhudia juu yake, wala hakufumaniwa, wala hakufumaniwa. Hii ndio sheria sasa, 29. Hii ndio sheria ya wivu. Mwanamke ambaye yu chini ya mumewe akikengeuka na kupata unajisi, yani amezini nje ya ndoa, au roho ya wivu ikamwingia mtu mume naye akamwonea wivu mkewe, ndipo atakapomweka huyo mwanamke mbele za Bwana, na kuhani atatenda juu yake sheria hii yote. Na huyo mume atakuwa hana uovu, na mwanamke atauchukua uovu wake. Atauchukua uovu wake. Yaani hili neno lina, unajua Mungu analifananisha kanisa lake kama mwanamke. Mwanamke aliyeolewa, alafu anatoka nje. Alafu mume akagundua huyu mwanamke bwana inaonekana si mwaminifu. Sasa anafikiria, sasa ngoja nimpeleke mbele za Mungu. Nimpeleke mbele za Mungu ili ithibitike. Na wakati ule mapigo yalikuwa yakipatikana papo kwa papo. Kama ulizini ukapelekwa kwa kuhani na kuhani akaomba, basi mapigo yanatokea pale pale. Mara nyingi ilikuwa ni kuvimba tumbo. Ndivyo ilivyokuwa kama ulifanya tendo hilo baya. Sasa Mungu ambaye anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, anawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Sasa wenda kanisa ambalo Mungu alilipa dhamana ya kupeleka injili ya milele kwa ulimwengu mzima, kupeleka hekima yake, watu waujue upendo wa Mungu na mipango yake ya wokovu kwa mwanadamu. Sasa kanisa hilo ambalo liliapa kama vile inavyozungumza katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15, anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Sasa kanisa linapoacha zile amri zilizo ambazo Mungu amelipa, yaani neno lake, sheria zake, amri 10, linapokengeuka, linapoacha hilo kanisa, ndio maana Biblia inazungumza ni sawa na mwanamke kahaba. Sasa ukengeufu maana yake ni kanisa kuacha maagizo ya Mungu, sheria zake na amri zake. Ndiyo maana ya ukengeufu unaozungumzwa katika eneo hili, linaozungumzwa katika mustakabali huu. Sasa wapendwa, kuna mambo mengi ambayo ukengeufu unagusa sana kuhusiana na sheria ya Mungu, kuhusiana na maagizo ya Mungu. Sasa tunapoacha maagizo ya Mungu na kuacha sheria zake, tunaingia katika kundi la ukengeufu. Ukengeufu ambao ni neno kubwa ambalo Paulo anasema kwamba aliona ukengeufu, aliona ukengeufu, mwana wa uharibifu, mwana wa uharibifu, mtu wa kuasi, mtu wa kuasi. Anaacha kile ambacho Mungu amekisema, anafuata mambo mengine, anasikia waume wengine, anasikia sauti ya shetani, anasikia sauti za wafalme, wanamwambia kwamba hiki acha, fuata hiki. Wapendwa mnaonisikiliza, Mungu atusaidie sana, kwa sababu kuna upana wake na upana wake ni mkubwa sana. Na pia tunaona katika kitabu cha Hesabu, Kumbukumbu ya Torati 9 mstari wa 12, Kumbukumbu ya Torati 9 mstari wa 12 na 16. Katika Biblia yako fungua Kumbukumbu ya Torati 9 mstari wa 12 na 16, anazungumza nini pale? Bwana akaniambia, ondoka huko, shuka upesi, kwa kuwa watu wako uliowatoa Misri wamejaribu, wamekengeuka mara katika njia niliyowaamuru, wamejifanyia sanamu za kusubu. Kwa sababu Mungu katika amri zake alisema usiabudu miungu mingine. Sasa wana wa Israeli, wakati huyu Musa amepanda mlimani kupokea mausia ya Mungu, huku wana wa Israeli wakaanza kuchonga masanamu. Wakaanza kuchonga masanamu. Mungu anasema angalia, shuka, watu hawa wamekengeuka. Sasa anayezungumzwa katika kitabu cha Paulo, kitabu cha Wathesalonike 2, amefanya ukengeufu. Ukengeufu maana yake ameacha kutii amri ya Mungu inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Yeye ameingiza masanamu ndani ya kanisa na kuyaabudu na kuyaheshimu. Sasa huyu ndiye anayezungumzwa katika mafunuo ya Paulo aliyoyaona kwamba siku za mwisho watu badala ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli wataingiza masanamu na watayapigia magoti na kuyaheshimu. Ujumbe huu unatuonya sisi kama wanadamu tunaoishi katika siku za mwisho, tuwe na tahadhari. Ibada ya kweli ni Mungu katika roho na kweli, Mungu katika neno lake. Lakini hakuna mbadala, hakuna mbadala wa Mungu, kwamba Mungu tumweke sanamu huyu, tukiweke kinyago hiki ili tukiheshimu. Hakuna mbadala. Mungu anakataa, hapendi, hapendi. Hayo ndio maneno ambayo Mungu anatuambia. Sasa wapendwa mnaonisikiliza, kwa sababu somo hili ni pana, tutaendelea tujifunze juu ya ukengeufu ulioandikwa katika maandiko matakatifu na tuwe na tahadhari katika hilo. Wangapi wanasema Yesu nisaidie katika hili, Bwana uniokoe? Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru juu ya ujumbe wa Paulo katika siku hizi za mwisho. Tunaomba Baba, kwa neema pekee ujumbe huu unatuhusu, unatuhusu sana. Tunaomba Baba, kwa neema ya pekee utujalie kufanya matengenezo na kuachana na ukengeufu na kuachana na kila aina ambayo Bwana inakuja katika maisha yetu kuvunja maagizo yako na sheria yako. Okoa roho zetu, kwa sababu tunatamani ukija na sisi sote tupate kukulaki. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Naamini wewe uliye msikilizaji na mfuatiliaji ya mahubiri haya umepata kubarikiwa na somo la ujumbe wa Paulo katika siku za mwisho. Kikubwa zaidi tumeambiwa Paulo alionyesha maono namna gani ukengeufu utatokea. Lakini Anton, nimestaajabishwa na jambo moja tu.
Naam. Ndio.
Nimeona kwamba katika Biblia ni kwamba Mungu ataongeza nguvu ya upotevu kwa wale wote ambao watashindwa kubadilika.
Na wakati ni sasa, wanasubiri nini?
Ndio, wakati ni sasa kwa ajili ya kufanya mabadiliko ili usiwe ni mmojawapo wa wale watu watakaopotea milele. Anton.
Na mimi la kuongezea hapo kwa mtazamaji wetu, huo ulikuwa ni ujumbe wa Paulo kwa ulimwengu katika nyakati hizi za mwisho, lakini kuna ujumbe wa Gilgal Redemption Ark, lakini wamenitumia tu mimi niwafikishie ujumbe kwa mtazamaji. Mtazamaji, ujumbe wa Gilgal Redemption Ark kupitia shule zake za Gilgal Mission Schools wanao ujumbe mmoja tu. Tuko katika nyakati za mwisho na sehemu salama kumweka mwanao ni Gilgal Mission Schools. Iwe mtoto wa awali, iwe mtoto wa shule ya msingi, iwe mtoto wa sekondari. Lakini kama utaenda mbele zaidi, tuletee mtoto wa kidato cha 5 na cha 6, hautojutia. Maklina, au kuna mtu aliwahi kujutia?
Hapana.
Nisije nikawa nasema tu na sina uhakika. Kuna mtu amewahi kujutia kweli?
Hajawahi kujutia yeyote.
Ada nafuu inalipwa kwa awamu, lakini wana walimu wabobevu. Yani walimu wamebobea kweli kweli. Yani kama ni wahesabu Ni wahesabu kweli. Kwa wakati huu nikukumbushe kwamba unaweza kushiriki nasi kupitia namba 0628555097. Anza na jina kisha mahali unapotoka na ujumbe utasomwa kwako mubashara kabisa na Maklina kwa kadri unavyotufikia. Maklina, labda tupitishe kwenye jumbe chache hivi leo.
Napenda Yona Mbwambo anasema yuko Same Kilimanjaro. Nabarikiwa sana na mahubiri ya mwinjilisti Andrew Chikwanda. Mungu na amjalie afya njema ili azidi kutufunulia Biblia zaidi na zaidi.
Amina.
Arak Anthony anasema Mungu ni mwenye nguvu muda wote. Wewe ukimshika kweli hakika anakuponya. Yeye yuko Bukoba. Na huyu wa mwisho hakuandika jina lake, anasema Mungu awabariki, tunaendelea kuwafuatilia mahubiri yenu. Yeye anatoka jijini Mwanza, Nyamhongolo. Nasi tunasema mbarikiwe wote ambao mnaendelea kutufuatilia na kutuma jumbe zenu kupitia nambari 0628 55 50 97. Anthony, nadhani kwa siku ya leo hatuna la ziada.
Naam, hatuna la ziada, baki na Star TV.